You so much kwa kutazama tu.
Ah,
Ukiangalia viazi hapa, viazi Ulaya hivi.
ah, eh.
Ukiangalia hapa kuna mahindi fulani hivi kama huwa nakulaga sana nikiwaga nje tumesafiri. Hoteli zile
Ah, okay. Sasa leo unakula Twende Jikoni.
five stars ile.
Ah.
Kuku ukimuona unamuona kabisa kuku ametulia hivi.
Mm.
Yaani kuku fulani kama kwa vitu fulani hivi.
Ndo nilikuwa nawaambia watazamaji wa Twende Jikoni kwamba tunaendea kwenye msimu wa sikukuu, na unaonaje hii ikawa iko pale mezani kwenye meza ya Christmas pale?
Ah, kiukweli ni nzuri kwa muonekano na sijala, lakini kwa muonekano the way kilivyopikwa yani kinavutia vizuri zaidi.
Mm. Inavutia. Mm.
Na nafikiri tu change, tubadilishe. Watu washazoea sana pilau kila siku nini, au lazima vitu tofauti tofauti, weka hata muhindi kidogo unawekea hata vitu fulani.
Ah. Eh, yani lazima tuwe vitu vile vitu ambavyo kidogo vya light. Karibu sana LUKAMBA.
Asante sana.
Hii ni Twende Jikoni na mimi ndo host wako kwa siku hii ya leo, na naitwa Zinat ama Chef Z.
Zina
Na leo nimekuandalia huyu kuku ni wa chungwa sasa.
kuku chungwa, mashallah.
Ehe, inaitwa orange roasted chicken. Hapa tuna hii wedges ya viazi, alafu pia kuna mahindi matama. Mahindi yalichemshwa alafu yakawa roasted na viazi kidogo. Kwa hiyo hapa leo tuko kula na kubadilishana mawili matatu.
Sawa sawa. Of course.
Watazamaji wengi wa Twende Jikoni hapa wanataka kujua vingi kutoka kwako LUKAMBA, na leo watavijulia kupitia hapa. Lakini naomba nikukumbushe tutakuwa tunakula huku tunazungumza.
Tunaongea.
Hapa tuna juisi ya nanasi, naweza nikakuwekea.
Of course na mimi kwenye kula huwa weakness yangu ya kwanza ni kula. Kwa hiyo kwenye kula naweza nikatoa siri nyingi sana.
Karibu sana. Wewe ni chakula gani unapenda?
Thank you.
What's your favorite? Yani ile ungepikiwa hapa.
Favorite kabisa mimi na hata kama nikiwa labda in case labda nikiwa kwenye mahusiano, nikiwa na hasira mwanamke akinipikia huwa na hasira zote zinaisha.
Mm. Mm.
Ni viazi Ulaya na kuku.
Kwa hapa nimekupatia leo.
Yani ni favorite yangu kabisa. Sina maana for the first time nakwambia kabisa hiki ni chakula ambacho mimi huwa nakipenda sana.
Ah.
Napenda sana. Hata mahindi huwa napenda sana.
Ah, okay.
Sana, yeah.
Kwa hiyo this is your favorite. Na chakula gani ambacho nikikupa jiko ndio hiyo viazi Ulaya?
Ni hivi hivi natoboa hivi hivi. Yani hivi.
Kwa basi leo tungeanza na wewe pale tukapika wote viazi.
Of course mimi ningekupikia kabisa. Tena ningekupikia mchemsho fulani hivi mmoja.
Na chakula gani ambacho hukipendi? Yaani ukipikiwa, sio kwamba huwezi kula lakini tu sio among of the list ya chakula ambacho unataka ule.
Mimi labda ukiweka sana karanga. Yani chakula, yani mboga yote ukiweka karanga sana, mimi nakuwa ni ngumu kidogo kula kwa sababu mimi nimelelewa kwenye maisha ambayo sio mchaguzi.
Karanga. Karibu. Mm. Mm.
Mamangu mimi alikuwa mkali sana.
Mm.
Kwa hiyo ulikuwa eti mambo ya kuchagua chakula tu, sili nakula unapigwa yani, kwa hiyo yani mimi sikuwa kwenye tabia ile ya kusema kwamba bana ni mchaguzi wa vyakula, no.
Mm. Na lazima ule. Mm.
Mimi nakula chakula chochote sana.
Ah, okay. Unamzungumziaje mwanamke ambaye hajui kupika?
Namuonaga ni wa hovyo sana. To be honest, mimi namuonaga mimi naona mwanamke akiwa hajui kupika anakuwa kama hajakamilika.
Kabisa kabisa. Sio kwamba utamfundisha.
Kwa nini yani unajua ni yani sijui inatafsirika vipi kwa sisi wa Afrika, hususan wa Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Wa Afrika mwanamke sifa ya kwanza kabisa lazima ajue kupika.
Mm. Ajue kupika.
Lazima mwanamke akuonyeshe namna gani jiko.
Mm.
Unajua sisi wanaume sio tu kwamba eti unakuwa unampenda mwanamke tu kwa mapenzi sijui ni na nini.
Mm. Mm.
Yaani ni kwamba lazima awe na uwezo kujua kupika na kupikia.
Wa kuingia jikoni na kupika.
Siku na wewe umekaa unasema kwamba bwana unapigia, unajua kuna ile unapigia washikaji zako bwana.
Mm.
Bwana karibuni bwana Jumamosi nyumbani hapa.
Mm. Mm.
Muje ule.
Mm.
Sasa wanakuja vipi? Na maana wewe utakuwa huwezi kupata wageni familia hawezi kuja kwa sababu hajui kupika, wageni wanakuja wananunulia chips.
Na kwa haujui kupika. Mm. Sasa kwamba unampeleka akasomee kupika. Maana sasa hivi watu wanafundishwa pia kupika.
Atake.
Kama hataki.
Wasichana siku hizi hawataki sana.
Mm.
Wasichana siku hizi
Kuna ule msemo wanasema kwamba wasichana wanaoweka tips zile kucha refu hawajui kupika, ni kweli?
hawajui unapika saa ngapi. To be honest, hawana muda.
Ah.
Yaani muda wao, muda wa kupika wanakuwa hawana kwa sababu wewe unakucha hivi.
Mm. Mm. Mm.
Au mwanaume wako amesema nisongee ugali, unausongaje hapo?
Ah, sana songa kwa mwiko vile hivi.
Hivi. Kucha ni shetani.
Eh.
Haiwezekani.
Eh.
Haiwezekani. So watenge muda, watenge muda, watenge muda.
Mm.
Unakuwa unalalamika kila siku ndoa mbaya, sio ndoa mbaya.
Mm. Lakini ni wewe mwenyewe.
Ni wewe.
Mm.
Unakuta hata mtu yuko kwenye mahusiano yake hajawahi hata siku moja kuvunja ratiba yake kumpikia mwanaume.
Mm.
Mimi ninachokiamini, mwanamke akipoteza muda wake kukupikia ni amekupikia kutoka kwenye moyo.
Mm. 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 Sasa hapo hapo kuna ile tuseme kama ni tabia sasa hivi ipo. Sio sasa hivi tu, hata zamani unakuta mwanamke ameolewa, afu akampikia mume wake chakula na mume wake anafika hali. Hapo nako unazungumziaje?
Huyo mwanaume huyo naye ni mpumbavu kwa sababu Wanaume wengi wanachokosea, wanataka kuchanganya maisha mawili kwa wakati mmoja.
Mm.
Unajua ukishakuwa umeoa ni marufuku kula nje ya nyumba yako. Otherwise labda mke wako ameruhusu. Mke wangu ni hapa nilipo, nimekutana kwa rafiki yangu na njaa, naomba nipike. Lakini sasa watu wanaona kama ukisema vile, wanaona kama ni kujishusha kwa mwanamke, kama wewe sijui utaonekana kama ni lofa au kitu gani.
Naomba nipite nile.
Hapana. Lakini mwanamke hawezi kupoteza, kama nilivyokuambia, hawezi kupoteza muda wake kuingia jikoni akampikia mtu ambaye asimpenda. Akiingia amekupikia, ujue anakupenda, anathamini afya yako, anathamini vitu vingi.
Anakupenda na kukuthamini.
So na wewe mwenyewe unatakiwa uappreciate pale kwenye kile chakula amechokupika mke wako. Ule pia ikipendeza zaidi unatakiwa usifie.
Hata kama kimezidi chumvi.
Unaelewa? Yaani shukrani, kwa sababu watu wengi wanakosa shukrani. Alafu utegemee eti mwanamke atakuwa anakupikia kila siku wakati wewe ukipikiwa gubu, chumvi, wewe kila siku una jema wewe mtu. Unaelewa? Sasa hii neno pia inakuwa ni mbaya zaidi sana.
Ah, okay.